Zunguka pembe zote, sijaona kitu.
Hamna kitu.
Ndio.
Hata mafuta ya pididi hujaona.
Mafuta pididi sijayaona.
Ah! Huyu Lukamba muongo.
Yaani wewe mtafune bila kumuonea huruma, yani kikatili, kwa sababu hata mimi sitokuonea huruma. Yaani siku hiyo sitokuonea huruma. Kwa hiyo naye mtafune, usimuonee huruma huyo kuku. Unaweza utakanibisa kabusu hata kidogo hivi.
Hela yako kwani si nishakupa tudaiani.
Hela ya nini wewe mwanamke? Sitaki hela yako. Wewe ni hapa ni kuto, yani ni slope tu na slope tu hapa. Kama wewe leo unachukua bure kama unavyochukua siku zote.
Usiseme hivyo wewe. Lini mimi nimechukua bure?
Nani huyo? Ah, Mungu wa Yakobo, Mungu wa Isaka. Naona ulikuja naye huyu ama ulimwacha huko nyuma nyuma?
Wewe ni bingwa sana kuonga wake za watu, si ndio?
Mimi tena.
Wewe bingwa kuonga wake za watu kuku eh? Oya, mimi sipendi dharau. Mrudishe kuku. Oya.
Warudisha huyo kuku mumeo kama hataki wewe kama unautaka mumeo hautaki.
Basi unigaie hela.
Mumeo hautaki, wewe kama unautaka tutaonana baadaye.
Nyumbani.
Nakuelekeza fanya haraka na mumeo.
Wewe utakuja kuuponza. Kwa nini na wake za watu? Wewe utakuja kuuponza siku moja. Umeelewa? Kuwa makini, sawa? Kuwa makini na wake za watu.
Nakuelewa kwa asilimia zote kwamba ni siku moja nitauponza, lakini sio leo. Leo nimesamilika.
Umeelewa vizuri?
Nimekuelewa kwa asilimia zote nukta tatu. Unanikolomea wewe? Kama kweli mwanaume rudi hapa. Kama kweli unajiamini wewe unataka, wewe unanikolomea mimi? Fadhili Magoma. Hawa kuku wengine mbona sioni kwenye banda? Nenda baba, yameshakwisha. Naendelea na biashara zangu, usinivuruge. Wewe Kombo. Nasema Kombo uko wapi?
Mimi hapa.
Kombo. Mimi hapa. Kombo ulikuwa wapi?
Kwa mshikaji aliniita
Wewe Kombo ulikuwa wapi?
alikuwa na bosi wangu mmoja pale anasema pale.
Huyo bosi wako ni nani na mimi ni nani?
Bosi wangu alikuwa ana biashara
Alikuwa anafanya huyo bosi wako ndo anakufanya wewe. Yaani huyu jamaa anataka kunipididi, ulikuwa wapi?
Nilikuwa nataka nimuuzie kuku bosi wangu yule pale.
Ningepididiwa hapa, wewe ulikuwa wapi?
Bosi wangu nisamehe sana, nilikuwa naongea na bosi wangu.
Kombo una kazi.
Bosi, naomba nisamehe sana bosi.
Ingia kwenye banda.
Bosi, siwezi kuingia kwenye banda bosi.
Kombo ingia kwenye banda umo kenge, nitakuweka makofi nikufumua ubongo.
Bosi, naomba unisamehe, siwezi kuingia kwenye banda, naomba unisamehe sana bosi wangu.
Kombo ondoka.
Naomba unisamehe sana bosi wangu. Nisamehe sana bosi.
Toka, nitakuweka makofi hapa.
Nitashindwa kula, nitakula wapi?
Aya, nenda kafanye kazi zako zingine kenge.
Unajua sijategemea kabisa. Mwanzo nilikuwa nishapangia hesabu yule kuku, nimempanga nikawaza da, hapo huyu kuku tushampata. Yaani mwenzangu tungeenda kwa Mabiba pale tukakopa vinyanya na vindimdimu, ningekuja mwenzangu basi kile kikuku ningekipika, kichemsha chemsha nikamaliza hapo, nikasonga ugali tukala na mtoto wetu alhamdulillah, tungeangalia siku inofuata. Yaani mume wangu sijui leo umeshikwa na kitu gani yani.
Wanasema kusilie kwa mwali tu na kwa kungu kuliwe. Wewe unahisi wazee wa zamani haya maneno walikuwa na maana gani?
Sasa mume wangu una maana gani kuongea kama hivyo jamani?
Hivi mke wangu, kuna vya bure kila siku? Na kwa nini haukuniambia? Kwa nini haukunipanga mpaka ukaenda huko?
Sikiliza mume wangu nikwambie, eh? Mimi sio kama eti kila siku atanigea bure. Mimi hivi unavyoniona sio mtoto mdogo na akili zangu timamu, alafu langu lako lako langu. Hivi mimi unavyoniona kabisa mimi naweza kutembea na yule mweu yule? Eh? Naweza nikatembea na yule chizi. Alafu isitoshe, sio eti kama nimetoka sijakwambia, ila mimi nilichokijua ni kawaida yetu tu kutoka kama ninavyotokaga. Nikaona basi ngoja nikawaimishe ili niwahi kumpikia mtoto apate kula. Maisha yetu mume wangu najua mazabe mazabe, tunaungaunga mume wangu. Kwani unanifikiria vitu ambavyo havina maana?
Usione raha, usiombe akukute, yasikie kwa mwenzio.
Hey! Yes, yes, yes. Wale mama mama ye ye ye. Hey!
Ye. Hey! Hey!
Watu mimi. Yaani ni kisanga juu ya hivi naota ama ni sielewi. Hey! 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 Hii ni nini tena? Nimekuwa Tarzan ama nimekuwa kingedele ngedele, mbona sielewi mamaye. Hey! Hey! Yaani wewe naomba unisaidie wewe mtu. Ale le le. Ah. Ai. Usi ni mti. Yaani huu ni mti ama sio mti? Si nilala ndani kwangu mimi. Ye. Mama yetete. Makoko makoko. Ai sasa mamaye. Ayetete mamayo. Eh.
Nimekuita hapa kukuonya. Hiyo tabia yako ya kusimama na wanaume inanitia aibu. Hiyo tabia yako ya kumchiti chiti mwanangu mimi inanihuzunisha sana. Hivi we mwanangu, uone aibu uko mitaani eh? Kila mwanaume wako uko mitaani, uone aibu? Kwani unakosa nini kwa mwanangu? Hebu niambie. Mwanangu hakutoshelezi wewe?
Mungu wa Yakobo, unaona hili jambo ama uoni? Hivi ninaota ama niko macho macho makavu? Ale yeye mama atoto makaka, aye mama soso mabebe, aye tete maye. Yaani sielewi elewi elewi.
Ananitosheleza mama.
Sasa kwa nini unanihuzunisha barabarani huko? Na mwanangu namtia aibu, anaonekana hafai, anaonekana hana maana katika jamii kwa ajili yako eh? Hebu angalia kwanza eh? Huyu muuza kuku huyu sijui nani yule muuza kuku, kuna mwingine huyu Suma, sijui kuna Ali, sijui kuna Omari, wote mwanangu wa kwako wewe eh? Mwanangu ni aibu.
Lakini mama, mimi mbona nampenda mume wangu.
Funga virago, ondoka, toka, nenda.
Yaani huwezi amini, katika wanawake ambao nilikuwa sipangi kuwakosa ni wewe. Really, na ndio maana nilikuwa nahitaji, yaani nimeinvest sana time kwako ili mradi tu nisikukose, na hivyo umenikubalia. Roho yangu hapo burudani kabisa. Yeah.
Afu king'ang'anizi wewe.
Sasa mimi nakuachaje?
Unajua nini Di?
Yeah.
Mi mwenyewe nilikuwa nakupenda. Sio kama nilikuwa sikupendi. Nilikuwa nakupenda lakini sometimes nilikuwa najaribu tu kukupima. Then nijue uvumilivu wako uko vipi. Lakini kitu sichokijua, nimegundua uko na true love and that's why nimeamua tu ni bora niwe na wewe.
Na lips hizo.
Afu wewe king'ang'anizi wewe.
Sasa lazima sina kupenda.
Na alafu sikia nikwambie, siku ikitokea ukaniacha na nimeshakupa, nitakutoa roho.
Niache vile.
Niache huko.
Ndio hivyo basi, usizingue. Wewe ukifika tu pale wewe zama moja kwa moja.
Aya, nitakuja.
Shikamoo.
Kama shikamo mali kuwa yako nao uipate. Nimekuja hapa kukuonya uache kusimama na mwanangu vichochoroni.
Lakini mimi sijasimama na mwanao.
Wewe si Brown wewe? Mimi nakujua vizuri sana. Mwanangu nina malengo naye makubwa sana. Sasa ukirudia tena, ukirudia tena, utajua kanga kilichomtoa manyoya.
Bibi, mbona usiku hauji kunichukua tukacheze?
Nitakuja kuchukua mjukuu wangu.
Bibi, mbona mchana hauoni, mbona usiku unaona?
Unajua mjukuu wangu, tatizo mimi nina ugonjwa wa macho mchana, ndio maana naona usiku. Mchana tu nina ugonjwa wa macho, lakini usiku naona vizuri. Mwenyewe si unajua eh? Tunachezaga chezaga pale, si unajua eh? Basi usiku naona vizuri tu, ila mchana ndio macho yangu mabovu kwa mchana.
Mbona hospitali hauendi?
Nikienda hospitali huko mjukuu wangu, wataniharibu macho, watanitoboa toboa. Hata wewe ukifika kama hivi utakuwa sikuoni kabisa, yani macho yatafunga yote. Na ndio maana mimi siendi hospitali, nataka kwa sababu usiku nikuone vizuri, tucheze mjukuu wangu, au sio eh? Nakupenda mjukuu wangu wewe.
Nakupenda pia bibi.
Lakini baba hujamwambia wala mama. Hapo ndo nafurahi. Kwa hiyo usiseme, mimi nitakuja na kuchukua na kucheza, sawa? Haya.
Hivi Adela, kwani familia yenu ina shida gani? Maana wewe shemeji yako ni kama ana nuksi. Kila siku yeye anafukuzwa kazi. Sio kazi hii, sio kazi hii. Mna matatizo gani nyinyi?
Rafiki yangu, hata mimi sielewi sijui ile familia yetu ina shida gani. Kama dada yangu sasa, hata umshauri jambo gani jema hasikii. Ukimwambia dada fanya hili anafanya hili, ukimwambia dada fanya hili anafanya hili, yani hasikii. Ila shoga yangu mimi ninavyosikia huko mtaani, mama mkwe ni kigagula. Ila ndo sina uhakika kama kweli ni kigagula au ni maneno tu ya watu. Lakini mimi nadhani hiyo ndo sababu maisha ya pale nyumbani kwa dada yangu ndio maana anakuwa ni magumu sana. Huenda hiyo ndo sababu. Huenda kweli mama mkwe atakuwa kigagula, sio bure.
Mbona inayo ni mpya? Ina maana nataka kuniambia mama mkwe ni mchawi?
Sijui ni kweli, sijui ni uongo. Yaani sielewi. Ila tu nikutoe hofu ndugu yangu. Mimi kuhusu deni la dada yangu nitalipa mwenyewe. Japo nitakuwa nadunduliza kidogo kidogo na kulipa. Ila nitamaliza deni lote. Naomba unipe muda tu kidogo nivumilie.
Ngoja nikwambie kitu rafiki yangu. Nadhani unanijua. Kwenye mambo ya hela sina urafiki. Sina urafiki kabisa. Kwa hiyo naomba ufanye juu chini unirudishie pesa yangu. Tusije tukagombana kwa sababu ya pesa. Fanya juu chini unipe pesa yangu. Maana nyie familia yenu ni kama ina gundu. Nuksi nuksi.
Basi.
Mjaribu hata kuoga maji ya bahari mtoe gundu.
Nalijua hilo Shazna. Lakini mimi nakujua vizuri ndugu yangu, tumesoma wote tangu primary hadi sekondari. Siwezi kukudhulumu hiyo ila mimi nitakulipa deni lako.
Ndio maana mimi sijataka kuwa na maneno mengi kwa sababu nakujua. La sivyo hapa pasingekalika.
Mume wangu, za saizi.
Unatoka wapi?
Mume wangu, nimetoka kwa Shazna. Nilienda kuzungumza naye kuhusiana na deni la dada. Nimemwambia kwamba nitamlipa deni kidogo kidogo.
Wazidi kunithibitishia kuwa hauna akili kabisa. Inawezekanaje ulipe madeni hali ya kuwa huna biashara yoyote unayoifanya? Unaweza kuniambia ni biashara gani unafanya mpaka ulipe hayo madeni?
Mume wangu sio hivyo. Nilikuwa nakuja hapa ndani tuzungumze jinsi ya kulipa deni hilo.
Huna chochote cha kuzungumza na mimi. Yaani wewe ukalipe madeni ya dada yako hali ya kuwa ana mumewe. Kwa nini asimwambie mumewe alipe hayo madeni? Una talk nonsense. Mtu yoyote hawezi kukuelewa.
Lakini mume wangu sio kwa ubaya.
Au kuna biashara nyingine unafanya ya umalaya?
Malaya? Mume wangu mimi niwe malaya mimi? Hapana mume wangu, mimi siwezi kufanya hivyo.
Kadri unavyoongea unazidi kunikasirisha, ni bora uende ndani. Ingia ndani.